Kwaje wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tunavyozungumza kwa sasa hivi, nipo hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kuposti video ambayo inamuonesha akiwa anaimba wimbo mmoja wa Diamond Platnumz, na watu wakasema kwamba inawezekana Kajala Masanja bado akawa katika mwendelezo wa kumjibu Jeshi, wa kumjibu Harmonize kuhusiana na ombi lake Harmonize la kutaka kurudiana na Kajala. So Kajala bado anaonekana moyo wake ni mgumu, Kajala bado anaonekana hajamsamehe Harmonize. Watu wanadai kwamba kuna kusamehe aina mbili, lakini hiyo kusamehe ambayo watu wengi wanitaka ndo Kajala Masanja haiwezi. Lakini kuna kusamehe aina mbili. Kusamehe ya kwanza ni ile ya kumsamehe mtu alafu maisha mengine yakaendelea, yani ukafuta kabisa kile ambacho alikutendea. Lakini aina nyingine ya pili ya kusamehe ambayo watu wengi wanaitaka ni kwamba Kajala afute yale yote ambayo Harmonize aliweza kumkosea na warudiane. Kwa hiyo inawezekana Kajala Masanja yeye kamsamehe Harmonize kama kumsamehe tu kwamba yes, ulinifanyia kosa lakini nimekusamehe lile kosa lako, lakini sasa kurudiana haitawezekana tena. So watu wanashindwa kutofautisha hivyo vitu kwamba inawezekana Kajala akamsamehe tu kwa upande wa kosa lake alilolifanya, lakini kumsamehe na kurudiana ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Kajala Masanja anasema kurudirudi nyuma sometime utarudia na visivyo vizuri, au sio? Ya ukarudia mabaya. Kwa hiyo ni bora tu uka move ukaenda mbele. Lakini sometime anadai mwenyewe kwamba kwenye mapenzi bwana, kuna kukoseana, kuna kukorofishana, kuna ugomvi, kuna kukwazana. So inapotokea hiyo usishangae katika mapenzi. Lakini sasa ndo hivyo, hataki kurudi tena nyuma. Tetesi zipo za kwamba Kajala amesharudiana na Harmonize, lakini kwa hiki ambacho sasa hivi anakuwa tena anakifanya kinatupa shaka kwamba je, ni kweli amesharudiana na Harmonize au la hasha. Sasa Kajala ameposti video hapa kwenye akaunti yake Instagram ambapo ikimuonesha akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz, moyo wangu mwepesi kupenda ne mgumu kusahau, moyo wangu na sijui nachukia sana nampenda kinizarau, sijui jamani kuimba, lakini wimbo huu hapa. So Kajala Masanja bwana ameonekana akiwa anaimba wimbo kwa makini na kuonekana akiwa ni mtu mwenye mawazo. Anasema moyo wake mwepesi kupenda lakini ni mgumu kusahau endapo ukimtenda. Sasa tuangalie jamani hiyo video hapa, alafu tuangalie hapa watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mrembo mwenyewe anayejiita mrembo kwamba mrembo mwenyewe anayeitwa mrembo, mbona mimi namuona bibi huyu jamani? Mapenzi bwana. Kwamba Kajala Masanja watu wanamuita mrembo, Harmonize anamuita mrembo, lakini huyu anamuona bibi. Macho ya watu hawezi akalingana bwana. Wewe kama unamuona bibi lakini wenzako anamuona mrembo. Wewe kama unamuona kilomita zimesoma lakini wenzako anaona ni 0 kilomita. Kwa hiyo watu macho yanatofautiana. Huyu hapa anajiita nani? Siase Bastine. Anasema watu ndo wanaompotosha, watu ndio wanaompotosha. Huyu akaja akasema hakuna cha kumpotosha wala nini, nyie ndo mko radhi kutetea penzi hata kama huyo bwana katembea na nduguyo. Yaani mtu anitongozee mwanangu alafu kwamba yani mtu anitongozee mtoto wangu, ni dharau aina gani hiyo? Alikosa wanawake wote mpaka akamfuata mwanangu, alafu leo mnataka nimsamehe? Haiwezekani. Akweka emoji za kulia. Anajiita Tunakujali Shop. So Tunakujali Shop anasema kwamba Kajala Masanja sio kwamba watu wanampa kichwa, lakini ni yeye mwenyewe ukilinganisha pia na kosa alilofanyiwa, kwa sababu haiwezekani mtu atembee na amtongoze mtoto wako alafu uchekelee. Anajiita Tunakujali Shop.
Huyu akaja akamwambia kwamba hakuna binadamu asiyekuwa na makosa, wote tunakosea na tunapaswa kusameheana. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni mtu wa nje tu, ukiona baba na mama wanapigana, we shika jembe ukalime. Yani hawa wasingekuwa mastaa wangekuwa wameshasameheana, lakini kwa sasa hivi wejifikirie ni mambo gani yanafanyika huku mtaani makubwa tu kuliko hata Kajala na Harmonize, lakini watu wanasameheana na life lina go on, linaendelea mbele. Sembuse hili la Harmonize na Kajala. Watu pia wanakuwa wanadai hivyo sana kwamba bwana mtaani kuna mambo makubwa, makosa makubwa ambayo watu wanakuwa wanafanyana, lakini wanasameheana. Kwa hiyo hata Harmonize pamoja na Kajala hilo kosa si kosa, japo kuwa ni kubwa, lakini lilikuwa halifikii ile hatua ya kwamba Kajala Masanja sasa kusamehe hawezi tena, kutokana na maoni ya watu tofauti tofauti. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hebu angalieni na makosa ya kuzungumzia. Imagine Makonde anasamehewa, anamtazama vipi Paula? Kwamba hebu angalieni na makosa ya kuzungumzia. Hebu imagine leo Kajala Masanja akamsamehe Makonde, wanatazamanaje na Paula? Wanatazamanaje? Wanapishana vipi mle ndani? Wanaishiishije? Ni kitu ambacho watu wengi sana pia wanajiuliza hicho kitu kwamba sasa haya tuseme let's say Kajala Masanja kashusha moyo, kamsamehe Harmonize. Mle ndani maisha yao yatakuwaje? Paula manake atakuwa ni mtu wa fedheha, ni mtu wa aibu. Kwa sababu akimuona baba na mama labda wamekaa sehemu, so hata mama mwenyewe anakuwa anajifeel kama I say mwanangu sasa huyu anatuonaje, kwa sababu anamfahamu babake nje ndani. Lakini ndo hivyo, inabidi tu wasameheane. Kwa sababu kwamba kwani hiyo picha ya pili ni ya nani? Sasa kwamba atajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba anasema kwa mtu jamani asijiimbie tu nyimbo tayari imeshajiongeza. Anasema mnakurupuka sana nyinyi watu, msikurupuke hivyo. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.